He, lakini tunaye mtaalam, yeye ni chiropractor. Hata kwanza Kiswahili inaitwa nini? Bwana Hussein, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Mzima sasa?
Mimi mzima.
Hongera kwa kazi.
Asante sana.
Kwani chiropractor kwa Kiswahili ni nini?
Chiropractor ni mtu yoyote anaodili na adjustment, kuweka vizuri pati za mwanadamu, ndio chiropractor.
Pati za mwanadamu.
Ndio.
Unajua mtu anasema mbona mtu daktari wa mfupa naye asionaka pati za mwanadamu, anachukua chuma hapa na anaziunganisha hapa.
Hapana, kwa sababu unakuta chiropractor yoyote ni mtu ambao yeye anakuwa ame specialize, ina maana anachodili nacho ni kuweka vizuri zile pati, kama zitakuwa zimetwist, zimehama, ataziweka sawa. Ina maana huyo ni chiropractor.
Ni labda tupe mfano wa mgonjwa wako wa kawaida anakuwa anaathirika namna gani na wewe unamsaidia vipi?
Okay, mfano wagonjwa wengi kwenye swala la kazi, watu wengi wanakuwa wanaathirika sana kwa sababu poor postures. Watu wengi wanaoweka uti wa mgongo,
Zungumza tu hivi.
Huoni leo nimekaa straight.
watu wengi wanaoweka uti wa mgongo katika poor postures. Uti wa mgongo wanauweka vibaya, na uti wa mgongo ndio umebeba mwili wote wa binadamu. Yeah, ina maana unapouweka vibaya tu uti wa mgongo unasababisha zaidi matatizo mengi kwenye mwili wote. Yaani uti wa mgongo ndio mwili wa binadamu, na ndio maana huwa nawaambia mara nyingi sana wagonjwa wote naowatibia pale kwangu mimi ofisini, huwa nawaambia mwanadamu ni nani? Huyu mwanadamu, ina maana mbegu yote ile pale ya baba ikiwa inatoka huwa inakuwa na kichwa, ina mkia. Maana yake zaidi ni nini? Kuwa kichwa ni ubongo na mkia ni uti wa mgongo. Ina maana ni ile central nervous system, brain and spinal cord. Ina maana sasa unakuta ikiingia kwa mama, mama anatumia miezi 9 kukamua damu yake yeye kutengeneza huu ubongo na uti wa mgongo. Ina maana hapa ndio tunapata maana halisi ya mwanadamu. Huwa wanakuja watu wengi pale kliniki kwangu, labda anakuwa anakuambia ana shida ya figo. Namwambia kwani figo zimefeli labda. Namwambia kwani unaumwa? Anashangaa, dokta, vipi umechanganyikiwa nini? Mimi natakiwa nibadilishiwe figo, afu ananiambia unaumwa. Ina maana namwambia nikienda kuangalia utakuta kwenye uti wa mgongo thoracic number 7 tayari imebana mishipa ya fahamu ya kwenda kwenye figo. Ina maana ubongo hautambui utendaji mzuri wa figo. Nikamuuliza swali moja, huwa nauliza swali lolote lile kubwa kwa watu wengi, kwa wewe unavyosema mimi nina shida ya moyo, nina shida ya figo, nina shida ya utumbo. Nikamuuliza ile mbegu inapoingia kwa mama, je, umewahi kuiona hata siku moja ina figo? Umewahi kuiona ina ini? Umewahi kuiona ina macho? Umewahi kuiona ina labda bandama? Umewahi kuiona ina nini, mfumo wa uzazi? Ananiambia hapana, ila utaona structure yake yoyote ni kichwa, mkia. It means kuwa kumbe wewe una shida kidogo kwenye ubongo, haupeleki taarifa vizuri kwenye nini, kwenye uti wa mgongo. It means mama, damu ndio inaotuunganisha sisi katika mawasiliano. That's why tunamuita huyu mtu mwanadamu.
Kwa hiyo Dr. Hussein, unahisi kuwa mtu akiwa na tatizo lolote la viungo vyovyote vile, tatizo kubwa linakuwa kwenye aidha ubongo au uti wa mgongo.
Ndio, ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Vikiwekwa sawa, ina maana kama ni figo inakaa sawa, kama ni bandama inakaa sawa, kama ni moyo inakaa sawa.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndio unavyosema.
Yeah. Kwa sababu ukishaweka hivi vitu vizuri, kuna kitu kinaitwa natural healing.
Yeah.
That's why unakuta mimi huwa nafanya mtu, kuna time nadhani wewe umeshuhudia ulipokuja, mimi huwa nafanya 3 hours labda 2 hours.
Yeah. Ndio.
Namwambia mtu wapi panauma, mimi nirudishe sasa hivi.
Kupitia damu yako wewe, natural healing,
Kwa hiyo hata viungo vilivyo ndani, yani tumboni.
yani internal. Mimi nimefanya vitu vingi sana nikiwa na watibu wagonjwa, na ndio maana even ni watu wa nje wanaotoka Marekani au wanaotoka India huwa wananishangaa. Aliwahi ku Black America mmoja aliwahi kunishika mkono kuangalia huo ana nini hapa, nikamwambia no, angalia, nilimpa mikono yangu ya, lakini unakuta shida kubwa ni kuwa poor postures ya uti wa mgongo, ndio tunaleta shida.
Sawa.
Kwa hiyo mtu akiwa mtu wa kinywaji sana, alafu anamuuliza, unataka kuniambia asi doctor, njoo rekebishe ubongo wangu na uti wangu wa mgongo. Kweli?
Evans, jicho la nje ni saa 1:02. Hebu tena.
Ndio, mimi nauliza tu, lakini usijibu sasa hivi. Tutakuja kujibu baadaye kidogo.
Yeah. Okay.
Pamoja na atafanya practically kabisa.
Yeah.
Evans namuona kabisa hapa ana shida. Hapa kwenye mabega hapa na hapa kwenye shingo hapa kwa nyuma.
Sasa
No, seriously, kwa kiroho safi. Yeah. Sio kwa ubaya. Acha akuguse na vidole vyake alafu utaelewa anaongea nini aliposema kuwa kuna mtu alimwangalia mikono akamuuliza mikono yako ina nini?
Anayesikiliza sasa hivi, nguo zangu naendelea kuzivaa zile zile. Usione kama vile sio show imebadilika, imekuwa namna gani.
0742111777, tutumie maoni yako aisee. Jicho la nje inafuata, alafu kuna sports countdown, lakini usisahau bado tupo naye.
Yeah.
Eh? Ni mpaka saa 3, right?
Absolutely.
Mimi naitwa Barbara Hassan.
Evans Bukuku.
Good morning.
92.5 Mjini FM Forodhani inasikiliza.